Leo nimepata nafasi nzuri ya kuikagua barabara yetu ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma, na kuona kila linaloendelea. Na safari hii sasa hapa tupo hapa Mtanana. Mtanana ni eneo lenye kujaa maji mengi sana, uelekeo wa kuelekea Kibaigwa, na eneo hili limekuwa na ajali pia. Sasa nimefurahi sana kwamba tumechukua maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na yeye amekwisha kutoa fedha zaidi ya bilioni 7
Ndio.
zimekwisha kutumika hapa kulipwa,
Ndio.
na kazi inaendelea, na kazi inayoendelea ni nzuri. Tuta liko juu kabisa. Umefanywa utafiti wa kina na wataalamu wetu wabobezi kwamba kwa tuta hili tunalolijenga tunaamini maji hayatakuja juu. Kwa tuta hili tunalolijenga na chini tumeweka midomo mingi sana ya kupitisha maji, tunaamini kwamba tatizo lile litakuwa limefika mwisho sasa. Lakini tumezingatia vile vile maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kwa uhatari wa eneo hili ni vizuri tuwe na taa za kutosha katika kilomita zote hizi 6 kutoka Mtanana kuelekea Kibaigwa, ili kusudi watumiaji wa barabara hii wawe na hadhari ya kuona kwamba eneo wanalopita ni salama. Sasa lililo muhimu kwamba mmetengeneza diversion, ila ile diversion iko lowland, iko eneo la chini, na mvua za masika zinakuja. Ongezeni spidi, ongezeni spidi kwamba kama maji yatakuwa mengi sana ile barabara kule itashindwa. Kwa hivyo lazima tuwe tumejiandaa kitahadhari, ili kusudi ikishindwa ile barabara bado eneo hili liwe na uwezo wa kutumika kwa tahadhari ya mvua za msimu wa masika, ili mawasiliano baina ya Dodoma na Dar es Salaam au na Morogoro yasikatike. Vinginevyo, endeleeni kusimamia ubora katika ujenzi wa barabara hii. Sisi tunawaamini sana kwamba mnaweza kusimamia kitu kikawa cha ubora, na hakikisheni ubora hauwi compromised, kwa sababu ni aibu kubwa sana kuona barabara inajengwa mwaka huu, mwakani yanaanza kuonekana matobo na tunaanza kukatakata barabara na zinakaa muda mrefu bila ya kufanyiwa ukarabati, na matokeo yake tunaleta maswali mengi sana kwa wananchi. Na niwaambie tu viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapendi, anapenda aone tunasimamia kitu kinatoka kwa ubora, na mambo ya ukarabati, leo umejenga kesho unaenda kukarabati, ni vitu vya aibu kubwa sana. Kwa hivyo tunawaamini, tunataka msimamie, mufanye kazi kwa ubora, ili tukikaa kwa karabati ichukue muda mrefu, ili ile thamani ya fedha ya Watanzania iweze kuonekana. Na huu ni ushahidi kwamba naona pesa inayotumika hapa ni fedha zetu wenyewe za ndani. Kwa hivyo tafadhali sana simamieni sana kwa ubora kazi hii.
Mtanana, eneo ambalo tunatekeleza mradi wa dharura wa ujenzi wa kuinua tuta lenye urefu wa kilomita 6 na ujenzi wa madaraja makalavati makubwa katika eneo hili.
Ndio, ndio, ndio.
Eneo hili Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka, lilikuwa na changamoto za mara kwa mara kutokana na mvua, msimu wa mvua yote ambayo ilikuwa ikipata athari. Tulipata athari zaidi mwaka jana wakati wa msimu wa El Nino. Tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea fedha za ujenzi. Mradi huu Mheshimiwa unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Estim Construction Company Limited ambaye ni mkandarasi mzawa.
Kwa thamani ya shilingi bilioni 26.148. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unasimamiwa na kitengo cha TECU TANROADS mkoa. Utekelezaji wa mradi kama unavyoona, tuko kwenye hatua ya ujazaji wa kifusi, lakini ujenzi wa diversion barabara ya mchepuko imeshajengwa na kukamilika, ambapo sasa hivi magari yote tumeelekeza kupita huko. Ujenzi wa makalavati yote yamekamilika kulingana na mkataba, na sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujazaji wa tuta, ambapo hapo mwanzo barabara ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba kwa ujenzi wa madaraja na uinuaji wa tuta tunaenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwenye eneo hili la Mtanana. Ujenzi wa layers nyingine za tuta la barabara utaendelea mpaka kiwango cha lami, lakini vile vile kutakuwepo na michoro ya barabarani na uwekaji wa taa katika eneo hili.
Safi.
Tuna jumla ya taa 50.
Thank you.
Mheshimiwa Waziri, mradi huu utekelezaji wake hadi sasa umefikia asilimia 48.9 ukilinganisha na mpango wa kazi na pamoja na muda ambapo iko asilimia 50.4. Kwa hiyo mkandarasi bado hayuko mbali sana na muda wa mradi. Mheshimiwa Waziri, hiyo ndio taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa tuta la barabara katika eneo la Mtanana.